Oh yes! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya kubomoa misingi iliyowekwa kisiri.
Achilia moto, achilia moto, achilia moto kila mahali, achilia moto, achilia moto kwa familia yako, achilia moto, achilia moto in the name of
Je, umepambana na misingi yako mibovu inayokushusha katika maisha yako?
Kitovu inakatika, kitovu inakatika, kitovu inakatika. Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Kitovu inakatika, kitovu inakatika, itatatatata, inakatika ndio hiyo, inakatika, inakatika. Pokea mara moja, ila kitovu inakatika, kitovu ya laana, kitovu ya mashetani, kitovu ya uchawi inakatika, inakatika, inakatika.
Watu wengi wanatatizika kusonga mbele kwa kuwa hawajui mizizi ya matatizo yao. Adui anapotaka kumshambulia mtu na kuharibu msingi wake kabisa, anahakikisha kwamba kuna tatizo kubwa katika familia yao. Mara tu msingi unapoathiriwa, hatima ya mtu huyo inakuwa imekatishwa.
Alikuwa anapendwa sana huyu. Anapata wanaume wazuri wote wanamwacha.
Wanamwacha. Sasa yule ndampatia utamwacha?
Hawezi kaa.
Hawezi kaa.
Hawezi.
Ulifunga yeye wapi?
Watoto wote wanatoka.
Ulifunga yeye wapi?
Tulichukua nyota.
Watoto umetoa wangapi? Ya? Umetoa watoto wangapi? Uliweka nini kwake? Toboa hiyo siri. Toboa hiyo siri. Uliweka nini kwake?
Tulimfunga akiwa mtoto.
Ule?
Tulimfunga wakati alikuwa anazaliwa.
Ulifunga na nini?
Tulimfunga tukachukua nyota yake.
Mkachukua nyota ya ndoa. Oh Jesus.
Aki, huyu tulimpea aibu, alijifanya yeye ni shujaa.
Yeah.
Acha tuone Mungu wake ako wapi. Sasa anateseka, anaenda kufanya umaid wanamfukuza. Anaenda kwa nyumba nyingine umaid wanamfukuza.
Kai.
Kwa sababu tulimtumia spirit ya rejection.
Inua mkono sema, mchawi yoyote aliyeniroka, aliyeroka watu wetu.
No.
Mama kama huyu akifanya umaid, what is that?
Wewe. Hata alipita college. Alipita akapata, unaona ukienda college. Alipita akafanya graduation, siku yake graduation chini. Tuone. Anajifanya hapa.
Alikuwa anasomea nini?
Alisomea ati social worker. Hati akapata diploma. Sasa yako wapi? Anaoshea watu vyombo. Na hata kwa nyumba yenyewe hakaingi. Tunafanya mpaka huyo mama anamfukuza bila makosa.
Nabii Mkuu atakuongoza kwa ibada ya kubomoa misingi mibaya, ndiposa Mungu atujengee misingi mizuri. Itafanyika Jumapili ya tarehe 9 Juni 2024 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House.
Tarehe 9 tutakuwa na ibada ya misingi. Misingi iliyowekwa kwenu ni mibaya. Labda msingi uliowekwa kwako hauwezi ukaelewa ni nani aliweka. Lakini Bwana akaniambia, mtumishi wangu, panda mlimani, uende ukanitazame, nami nitapomoa misingi iliyowekwa mbaya katika dada zako, katika ndugu zako na katika watu wote walio duniani. Kwa hivyo tarehe 9 tutakuwa na ibada ya kupomoa misingi. Walioweka misingi mbaya kwenu, wewe ndio utakuwa wa kwanza kupomoa ule msingi. Waliweka misingi ya umasikini, utakuwa wa kwanza kuondoa. Waliweka misingi ya laana, wewe ndio utakuwa unaondoa. Na kwa ajili ya hiyo, anza kupokea power mapema, anza kupokea power mapema, anza kupokea power mapema, anza kupokea power mapema in the name of Jesus. Wale mko hapa, nguvu ziko hapa nyingi sana, zinaenda kushuka za kipekee. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako, waganga hawana nafasi kwa nyota yako, wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Wale mko hapa mbele, vuta hewa mara ya kwanza, vuta hewa mara ya kwanza. Wale mko hapa, jikaze kabisa, shika mwenzako, shika mwenzako. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka hapa kama siku ya Pentekote. Thank you. Thank you Roho Mtakatifu. Thank you my friend. Thank you my teacher, Holy Spirit. Thank you. Vuta hewa mara ya kwanza. Breathe in out. Mara ya pili, breathe in out. Mara ya tatu, vuta, vuta, vuta. Sere. Oh my God. Oh my God. Kile natafuta mtu aamini the process. Now trust the God.
Misingi ya watu wengi ni ya pombe, divorce, Uchawi, majini, uuaji, chuki na kutoenda mbali. Mfano, unaweza angalia katika familia, shamba walioishi ni ya wizi. Kwa hivyo misingi ya ile familia itaishi ya wizi, maana msingi ndio unasimamisha kitu. Dunia nzima inasimamishwa kwa msingi. Milima iko na misingi, na hata katika dunia tuko na mipaka. Kuna mpaka wa nchi, ndiyo usiruke nchi ngeni. Swali ni, misingi ya kwenu iliruka mipaka ama haikuruka mipaka?
Ibada ya kuvunja misingi iliyowekwa mbaya. Remember ya kwamba nitakuwa na ibada hii tarehe 9 mwezi wa 6. Napeleka mafuta mlimani kwa mlima wa Jehova Jireh, na nitaiacha top pale kwa mlima, ili ya kwamba ile misingi iliyowekwa mbaya kwa maisha yako iondolewe. Nisikilize vizuri. Kila kitu kiko na misingi. Maisha yako iko na misingi. Ndoa yako iko na misingi. Wachana na hiyo, nchi yetu ya Kenya iko na misingi. Ndio sababu nasikia Tanzania, mipaka ya Tanzania, kumaanisha msingi wa Kenya unafika hapo. Kuna mipaka ya Somalia, misingi ya Kenya inafika hapo. Kwa hivyo nataka kusemaje, nyumba huenda juu kulingana na msingi. Familia ya kwenu itafanikiwa, wewe mwenyewe utaenda juu kulingana na msingi. Umewahi kaa chini ukajiuliza, mbona sionangi nikienda juu? Ni kwa sababu msingi wa kwenu ni wa foundation ya nyumba ya mabati, na wewe unataka kwenda kwa nyumba ya ghorofa, na kwenu nyumbani hakuna mtu amewahi weka msingi strong. Sasa ibada ya tarehe 9 tunaingia maombi makali kuharibu misingi isiyosaidia, tujenge misingi ambayo inasaidia. So get ready, kwa sababu mwezi wa 6 itakuwa ndio katikati ya mwaka na itakuwa ndio katikati ya baraka zako. Narudia tena, itakuwa ni katikati ya mwaka na itakuwa ni katikati ya baraka zako. Make sure umekuja ibada ile. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa ya shingo huku.
Ni mimi pastor.
Kutoka Mombasa?
Yeah.
Kai.
Sasa Kulikuwa na throat cancer stage 3B.
Kansa ilikuwa ya wapi kwanza? Ilikuwa na throat cancer stage 3B.
B, yeah. Sasa mimi nilivyokuona nilichukua imani, nikaja nikaombewa, ukaniambia mama, kansa huwa tunatibu kama mchezo, na kweli niliamini.
Nilikuambia tunatibu kansa kama mchezo.
Kama mchezo. Na mimi nikaamini hivyo hivyo, nikajikaza.
Yes.
Na katika ile maji ulinipa nilikuwa naika tone kwa maji.
Nikakupatia ile maji.
Hiyo maji ndio nilikuwa naika tone. Nilikuwa nashinda na maji for the last 3 months.
Yes.
Nimekuwa nikitumia maji peke yake. Nikiweka tone ya ile maji ulinipa.
Yes.
Na kunywa. Hivyo hivyo naenda nachomwa, naekwa kimo, nachomwa, naekwa kimo, mpaka nalemewa, nalemewa, lakini hivyo hivyo ile maji nikikunywa nasikia napata nguvu.
Yes.
Mpaka wananiambia mbona hii nini yako haisongi vile kansa huwa inasambaa, lakini yako iko pale pale. Nikamwambia niko na Mungu.
So wakakwambia after kuombea, wakakwambia kansa haisongi.
Waliniambia Wanashangaa iko pale pale kwa sababu
Imesimama. My God. Tangu saa hiyo, siku hiyo Disemba nilimwombea mwezi wa 7, Disemba akaenda amna. Leo amerudi ameambiwa hakuna. Atumesema wamerarua hizo mabarua.
Nimeambiwa nisirudi, hakuna.
Wamekwambia usirudi, hakuna. Huyo ndio Yesu atukuzwe. Patia Yesu makofi mazuri sana.
Misingi yetu ndiyo uamuzi wa hatima yetu. Mara tu unapokabiliwa na matatizo ya msingi, unakuwa na hali ya kuchelewa, umaskini, kuchelewa kuolewa, kukosa ndoa, chuki zisizo za lazima, kukata tamaa maishani, kifo kisichotarajiwa na matatizo ya kifedha.
Unajua Wafula ndiye alikuja hapa Sunday ya mwisho tarehe 27. Na tulipokuwa tukipraise alisikia nguvu zimeingia kwa mwili, mwili yake ikapata nguvu. Alikuwa amekalia wheelchair for how long?
For 1 month at 1 year and 4 months.
1 year. Kwa hivyo hiyo ni 16 months. Sema amen. Alikuwa Kenyatta Hospital, hata mabarua zake hatujatoa kwa hiyo kiti, everything iko pale, confirmation ya daktari na kila kitu. Sema amina. Akakuja, alikuwa ameketi pale, akasukuma kiti yeye mwenyewe mpaka hapa.
Wafula, nilipewa testimony yako uliyepatia pastor wangu kwamba hata sitaki kukuuliza saa hii because inahuzunisha zaidi. Tutakuwa na ibada kubwa ya kupanda hapa kwa madhabahu. Naona hii madhabahu hii. Hii madhabahu inaongea. Madhabahu hii huwa inafanya kazi. Kama wewe uko na madhabahu, lazima madhabahu yako yawe strong. Maana madhabahu ikiwa haiko strong, hautakuwa strong. Mimi nimefanywa strong kwa sababu madhabahu Mungu aliyenipatia ni strong. Mimi nimefanywa rich kwa sababu madhabahu Bwana aliyenipatia iko na roho ya utajiri.
Unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 9 Juni 2024 wakipokea baraka zao kupitia nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko. Nabii atapeana mafuta ya kubomoa misingi yote mibaya iliyowekwa kisiri aliyoyaombea mlimani, na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu matakatifu ya Mungu. Pia vile vile kukuombea maombi ya kusambaratisha misingi yako mibovu katika jina la Yesu.
Sema mafuta. Sema tena. So karibu sana mtazamaji. Hiyo tarehe usikose. Ile mafuta ukiyapata itakuwa mabadiliko kwako. Wale wanakurokanga raundi hii, mtu aseme raundi hii, sema raundi hii, raundi hii wataona. Katakuwa kale kamafuta kadogo, katakuwa kale kamafuta kadogo kadogo. Bwana nimeregesha nguvu zake. Acha alale pale, acha alale pale, atakuwa na nguvu za kutosha. Mweke alale pale pole pole hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Baba, ninaponya mama huyo, mponye ili utukufu wako Bwana uonekane. Amuka mama, mwamshe pole pole, mwamshe pole pole. Amuka mama, amuka, free. Amuka, simama. Naweka miguu yako yote nguvu kwa jina la Yesu. Amina. Simama mama. Kunywa, kunywa, kunywa mama. Meza. Tumbo inanyamaza saa hii. Meza ingine. Haya. Angalia mwili wako sasa. Nasikiaje?
Mwana kwa miezi 2.
Miezi 2.
Miezi 2 kutoka mwezi.
Wewe mama alikuaje? Si umuulize.
Sasa hiyo hata
Wewe unamuona alikuaje? Si ulikuja kama umemshika?
hakuwa na nguvu kwa mwili, alikuwa weak sana. Hata kuna time usiku alikuwa na paralysis anakauka for 30 minutes.
For that means mama sasa ukoaje?
Yeah.
Hebu tutembee kama mtoto. Tembea haraka. Tembea twende hivi. Tembea mama. Tembea mama. Wapi shangwe na vigelegele? Yule Yesu wa Galilaya. Yule Yesu ametenda tena. Yule Yesu ametenda tena. Hey, hey. Yule Yesu ametenda tena. Wow. Mzee, mama kwa hii sasa.
Sasa yako sawa.
Eh?
Sasa yako sawa.
Amekusumbua muda gani?
Eh?
Amesumbuliwa na ugonjwa muda gani?
Uvo ilikuwa mwezi wa 8.
Kuanzia mwezi wa 8.
Alikuwa anasema kichwa inauma mpaka miguu chini.
Aha.
Then akiendelea kuumwa mpaka alikuwa anakauka anaisha kabisa meno, anamleta mpaka meno.
Na ukimleta hapa alikuwaje?
Eh?
Ukimleta hapa kanisa alikuwaje?
Nilikuwa tu namshika mkono, hakuwa na nguvu.
Hakuwa na nguvu.
Juu ni kitu ilikuwa imemwamkia kitu saa 4 usiku inamsumbua mpaka saa 9.
Kamurembo, how do you feel now?
Sasa niko sawa.
Eh?
Hadi sasa niko sawa.
Sasa yuko sawa?
Niko sawa.
Nimeona unajua kusakata ngoma bwana.
Hai kabisa kabisa. Hiyo hey.
Hey. Wow, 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 wow.
Labda kwenu kuna misingi ya kichawi, misingi ya majini, misingi ya uwete, vipofu, chuki zisizoisha, misingi ya kutoa mimba, misingi ya kutoolewa. Basi hakikisha umehudhuria ibada hii. Mungu yupo tayari kukomboa familia kutoka kwa misingi hii ya kizazi inayosababisha mapungufu na kurudi nyuma kwa maisha.
Wale wanaotongoja kwa barabara wakabebwa na maji.
Wale wanaotungoja kwa ndoa wakabebwa na maji. Wale wanaotungoja kwa familia wakabebwa na maji. Wale wanaongoja biashara zetu wakabebwa na maji. Wale wanaongoja watoto wetu waangamie wabebwe na maji. Wale wanaweka mitego wabebwe na maji. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele wase?
Walete marafiki na familia, pia wenye matatizo sugu yote, vifungo vya kichawi, matatizo ya ndoa na mengine yote.
Come out. Come out. Demon, toka mara moja. Toka. Mwache. Mwache. Roho ya majini. Roho ya majini. Come out. Come out. Majini. Majini, toka mara moja. Toka majini. Toka. Yeah? Kansa. Umeweka kansa kwake. Umeweka kansa. Toa hiyo kansa. Toa hiyo kansa. Toa. Toa mara moja. Toa kwa hiyo mdomo. Toa. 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 Nafunga mdomo yako mara moja. Na nimeondoa hiyo mauchungu yote. And I set this lady free. Inaitwa kingly anointing.
Operesheni hii ya bomoa misingi iliyowekwa kisiri itafanyika Jumapili ya tarehe 9 Juni 2024 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House.
Watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Makueni, watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wa Nairobi.
Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.